Huku sio unaweza ukakaa tu Geah ukaona kwamba mimi nataka kuolewa na ukatafuta riziki kwa mtu yote, bwana mwenye ndugu yake aje.
Na ambaye anataka kuoa.
Mimi niko tayari, masharti sina, mimi nataka niolewe kwa roho moja. Sasa yule anayeleta mchumba, anapomtoa mchumba kuja kuolewa, ndipo hapo kwenye mtihani. Juzi hapa katoka mtu kutoka Kigamboni, kasema mimi na kaka yangu mstaarabu, anafanya kazi, kwa hiyo anataka mtu mchumba aoe. Sisi tukamtafuta hapa mtoto mdogo mdogo. Kweli yule mchumba alipomwona huwezi kujua kama ana mapungufu wala matatizo yoyote.
Kumbe ana tatizo.
Kwanza yuko serious.
Ehe.
Tunatambulishana kanyamaza kimya.
We.
Tukasema baba anadharau.
Ehe.
Baadaye yule alometa mchumba akaambia unasalimiwa salama, yaani yuko serious yule baba.
Ehe.
Lakini sisi kwa sababu alivaa suti tukajua wale ni wasomaji, watu wenye elimu mara nyingi sana wanapenda kuvaa masuti.
Alafu anapenda kuchuna.
Na wenye elimu kucheka cheka ovyo kama wajinga wanaga tabia hizo wala kushobokea mtu. Sisi tumekubali, katoa barua pale, katoa mahali Jumapili iliyopita. Hapa tumefanya sisi shughuli, tumecheza tarumbeta. Tumecheza tarumbeta tu kama tulivyozoea. Lakini kilichojokotoa cha hoi kwanza picha linaanza, kumbe kidogo wenzangu na mimi hamsini majnuni na mikelele vitu viwili tofauti. Na hiyo siri anajua yule alomleta mume.
Anapenda makelele. Ndio ajua vizuri.
Limekuja tarumbeta limepiga, yule bwana akasimama kudukwa.
Ehe.
Yaani tumeweka chini piga picha. Kanyanyuka kudukwa, limemtoka jicho kama ngumi mpaka sie tena ye.
Eh.
Bwana kama jicho limemtoka, misuli mekundu kama mtu mwenye hasira akakaa chini.
Eh.
Tarumbeta linapiga, sio pembeni tunaangalia mbele. Kidogo namuona yule bwana harusi kachukua mkono akamkuida yule mtoto wa watu, ndo mkewe tuseme, maana ndoa imepita.
Bi harusi eh.
Huu mkono kama anataka kumnyonga anaupitisha kwa huku nyuma.
Eh.
Na bibi harusi kafanya kile kama kamsukuma.
Eh.
Kumsukuma shogangu, sio picha linaendea msiku na kwenda. Mwisho wa siku sasa tukanyamaza kimya, bwana akatulia tena kimya, tarumbeta alivyopoa.
Mhm.
Pale kila mtu kaongea lake, bwana harusi akaambiwa simama jitambulishe kwa bwana ndugu pale, atambulishe ndugu zake.
Mm.
Geah akishika ile mic anasimama anamwangalia mdada mmoja mweupe.
Mm.
Kumbe wale na watu weupe ni vitu viwili tofauti.
Tofauti. Kwa hiyo matatizo ya akili.
Kama hayo tumekuja kuyajua kati ya saba badala yule mkana mwali wanamuita nani yule anamaliza saba.
Bi harusi. Kungwi. Kungwi.
Kungwi kuja kurudi hapa na nusu kama sikio limemtoka kwenye kichwa. Ndio tumekuja kujua yule baba sio mzima.
Eh.
Picha linaanza hapa kuja kujitambulisha na tutambulishia na tuongelea pumba pumba anachanganya maongezi, lakini tukajua kachoka, tukamwashia gari bwana yule amekwenda zake. Kwanza hapa alitoka nyapu, unajua beusi wale mabeusi wanafisha kama mipanga pembeni.
Mm.
Anachukua anachoma ile dela hapa kwenye kiuno, analichomoa analipiga piga hivi chini kwenye meza.
We.
Yule mwenza babili yake kiunoni ile alipigupigwi, analichomoa analivalisha tena hapa. Analichomoa tena alifanya kama upanga hivi, alirusha chini aleka tena hapa kwenye mfuko. Sisi wote tukavumilia, labda ndio viboko vyake. Sasa wametoka hapa ameenda Kigamboni, kwenda Kigamboni tumetoka na mtu hapa kwenda kumsaidia mwali kazi.
Mm.
Bwana yule kazini haendi, kutwa anakwenda dukani anakaa kwenye kisturi anarudi.
Kweli.
Kuta kwenye kisturi anarudi. Yule kungwe kabidi amwambie sheria yangu saba hiyo natoka basi upumzike tu ndani, sio utoke nje.
Mm.
Yuko ndani bibi harusi anaelekezwa kwa chini na vifaa vyake pale anaelekezwa. Bwana yule katoka ndani na fimbo kamtandika kungu ya kichwa pamoja takatifu.
We.
Mida mfumo kungu hajauza kapigwa jingine. Kungu kaona shida mbio kaja kutoa sisi taarifa hapa. Bibi harusi analia anakwambia 11 asubuhi ananyuka anaenda kwenye pembe. Anasonya, anacheka, anasonya, anacheka.
We.
Akitoka hapo anafanya
We.
Tuseme toka saba ianze ile bwana tendo la ndoa hakunaga zaidi ya micheko kitandani na kumwaga ile mipiko, anamfekua ile mipiko, anampekua ile mipiko miguuni, anacheka babu hana.
Haki ya Mungu.
Sasa yule bibi katupigia sie simu ndugu zake kutuambia sie tunateseka huku, mie huyu bwana harusi kazi ya kucheka micheko ikifika saa 10 saa 11. Mbona kama huyu mtu sio mzima? Sasa yote picha linaanza picha kamili, paka kaja kula mboga, paka kitendo chomtandika viboko ile bibi harusi analia anamwambia naye nitakuua.
Yaani
Sasa huyu sio mtu timamu. Tunamuuliza leo mtamu nani hapa, anasema eti aliuguaga toka mdogo. Tukamwambia na maana sasa unatuletea mtu aje kuua mwali.
sasa kama mnajua na matatizo kwa nini alimwambia hao?
Mimi nikamwambia kumbe wewe unamjua mtu ana matatizo ya akili. Kwa nini usituambie ukweli?
Mm.
Mtoto watu mdogo kama wewe kwenda kumtia kwenye dhahama la vicheko na visa. Maana saa nyingine kama unaweza kumtegea ugali akauchukua akawapa majirani wote ugali.
Eh.
Yeye bi harusi pakula hana. Ukimwambia nasikia ukali kuchezea mapanga na mibisu. Huo ndio utu jamani. Kwa hiyo bibi karudi nyumbani. Kwa hiyo tunatangaza hivi, msilete michumba isiyoeleweka. Ukishona jitu uko limekali na mapungufu ya akili kwa sababu halina mke.
Eh, eh.
Kwa sababu anasemaga akipata mke ndo anapona, mtakuja kuwaponza watu wafe.
Kwani mtu asiyekuwa na akili nzuri akipata mke anapona?
Ndio anavyosemaga. Mwingine anaweza kuponea kwa mkewe.
Kweli?
Sasa hiyo sio tabia nzuri. Watu vijijini wanapigwa mikuni ya kichwa kwa kila siku tunasikia. Mtu katafutiwa mchumba na mtoa piko na mapungufu, kamtia Nani mchiwa kichwa.
Mm. Sio kweli kama mtu akinani akipata mke
Kweli kuna mwingine kwa sasa kuna baba alikuwa anacheka cheka hapo batani. Yule mama akasema mimi nataka mtu amstiri mwanangu, gharama za kula, ukiangalia hali ngumu toka asubuhi jana baba ukamstiri yule kidogo mwenye mapungufu mwenzio, Mungu atakupa heri. Yule baba kwa kweli yule ukali ukali umepungua na anaishi na mkewe vizuri. Pamoja mwanamke anakwambia shida ninayoipata mimi kwa huyu baba, Mungu mwenyewe anajua, lakini nakula ugali wangu. Wanapungua wengine wenye matatizo yao kipata yake wanatulia.
ndio
Lakini sasa mwingine lile neno analo toka dhamiri alipozaliwa.
kweli
Sasa huwezi kumta
ndio mjumbe. Kuna bwana harusi naye ulimuona naye alikuwa sio mzima.
Jamani, ndoa Chagalu uwanjani, maulidi gidi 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 madufu.
Eh. Eh.
Haya, tunamwona bwana harusi katolewa kiamu.
Eh.
Anacheza mama, anacheza, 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 anacheza. Mara kidogo haya dufu limesimama, kaeni chini, bibi harusi akae chini atunzwe. Bwana harusi kakaa hapa, tunamwona ghafla akasimama.
Eh.
Huyo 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 chooni, choo kiko karibu na ule uwanja.
Eh.
Kaingia.
Eh.
Tunamwona atoa lile gunia la chooni, atoa kichwa, anarudi ndani. Jamani yule vipi? Watu hawaelewi.
Anachungulia.
Mara tunaona kanzu limeleshwa juu ya ukuta. Mivyo uswahili tunajua ina bahati.
Eh, mnaona.
Tunaona kanzu, mara tunaona suli, tunasema labda kaingia kujisaidia.
Eh.
Kachukua misendo kapatikana pale pale juu.
Eh.
Mara tunamuona katoka na bukta mpaka nje karudi tena reverse. Baba mwali katoka na ndani mzima mzima. Nasema hivi mwanangu hatoki. Hawezi kuchukua mchezo na kumuua bure. Saa nyingine ana matatizo.
We.
Gomvi majirani wameingilia. Jamani wanakuja na mwali bwana harusi wote waje mbele.
Mm.
Mziki umezimwa.
Mm.
Itolewe maiki, wahesabiwa wakae upande huu, wa mke wakae upande huu. Wakahesabiwa wakapatikana kama 40 hivi. Chimbuko la huyu bwana alijua nani?
Eh.
Chimbuko la huyu bwana mie kaka alozaliwa na huyu bwana katoka mbele.
Eh. Eh.
Dada, shangazi sijui nani? Haya tuelezeni historia ya huyu bwana ilikuwaje?
Wakaja.
Ah, sisi ndo kwanza leo tunayaona. Akamwambia sio kweli.
Eh.
Hawezi kuja hata kama ndo ubaya hawezi kutokea leo kwa leo kama vile mtu kalamba chumvi.
Kwa kweli.
Jamani tunaomba muondoke kabla hatujasawazisha hapa.
Eh.
Bwana harusi anafuatwa mbio katokomea kule kule kwa majirani bondeni kwa anakimbia kaletwa kuoa Vingunguti katokomea kwa bondeni Vingunguti.
Usiniambie.
Wa kiume tena walovaa mikazo wamevua meka begani wanakimbiza hatujui wenyewe wametokomea Segerea huko sijui wapi.
Bi harusi yenu akamwacha.
Bi harusi analia.
Ujamani.
huku wengi wengi sana.
Wana
Au Kiarabu mwezi 20 wamejaa.
eh?
Yaani huku wenye mapungufu wanatafuta mwenye mapungufu mwenzie. Kama kijienonga anapomuona mweu unapata mume mweu mwenzio.
Usiniambie.
Sasa kuwatafutia mimi kumtafutia mtu kama mimi kijiwenongwa, mtu mwenye stara zake inawezekana?
Yaani huku vijana mme mizipezipe imejaa mizipezipe.
Mizi
Mizipezipe.
ndio ikoje mizi?
50 majununi.
Mizipezipe si ndio 50 majinuni mihafukani.
Na unajua mtu na hayapendi makelele. Yaani kama limeenda kuoa lisikuwe na madufu ama nini?
Kwanza ndo mwana mtu anaganda ndani na kutokea juu anga unajiuliza Ana mawazo gani mwenzetu yule kalipata neno gani?
Eh. Eh. Eh.
Maana unamuona kageuka ghafla.
Eh.
Tazama upande wa pili na tayari. Yule anaangalia alama za nyakati ndio tunavokaa nao mbali.
Wao walochanganyikiwa huku wenge.
Yaani huku mazipezipe kama yote. Mazipezipe mahafukani yamejaa tele.
Watu washachanganyikiwa na maisha.
Sasa wanawake wanajifanyaga wao roho ngumu, wanakubali hivyo kuolewa.
Wamedata. Wanawake huko.
We, mmoja juzi juzi umevunja ndoa naye.
Eh. Mm.
Kaolewa bwana fundi seremala, bwana sio kutoka uwanja ndege huko.
Eh.
Yule bi afadhali nimepata stala.
Eh.
Hey, naondoka. Tumefungisha ndoa vizuri bwana. Siku mwezi wa kwanza tunahesabia, mwezi wa pili bwana fundi seremala. Kalanda zile mbao mara kaganda na ile mashine. Majirani wanamwangalia, kumbe majirani wanamwambia bwana ana mapungufu.
Eh. Eh.
Bibi tena ndio yuko ndani anachezea WhatsApp.
Eh.
Bwana kalanda kalanda, bibi asikia nje huku. Sina mke na kuanzia leo nitakachokifanya dunia itashtuka. Mwanamke kafunga chana anasikiza mume wangu au watu wengine.
Eh.
Anasikia majirani, we bibi funga mlango mwanamume leo kapagawa. Analia akakimbilia uvunguni. Sasa tumekaa tunaona kirukuu kinakuja na vyombo.
We anarudi.
Jamani vipi huko wale wajuzi na mipiko haijafutika.
Eh.
Ai, huko tena mwanamume kacharuka. Kacharuka nini? Kwanza kumbe akili zake zote tu mwambia leo sasa tujamuelewa zipe zipe. Mimi alama kichwani mipanga sijui alikuwa akimbizwa.
Ana
Akichanganyikiwa ndio, unaambia anakimbia polini siku tatu. Sasa huko polini.
Kung'ata midole au
Kifuani meno matupu, sio vijana na watu.
Anajingata mwenyewe. Ana meno kifua.
Midonda ya kuungua.
kupenda mipesi ya mpira kukimbia nayo ovyo nje. Makalio laini wanatokoma mbele kule.
Wao labda hawavai.
Labda ni
Watu wao labda hata hawavai mbio zao. Yebo mtu anakimbia kaka vaa laba zinavonata mguuni. Sasa paka super glue kwenye nyayo.
Vipensi vya rangi nyekundu, vya rangi ya njano, ifai wanavyopenda kuvivaa. Viuno vyeusi wanavyotokoma kaza kuona aibu.
Ilivyosagika miguu miwili miwili.
Waite ndugu zake amvishe nguo, waite ndugu zake. Mzee anamalizia mbele kwa mbele huko anapomdenga.
Kibanga mpiga mkoloni mguu kisogoni.
Mazipuzipu.
Mizipe zipe.
Bizipezipe.
Miafukani. Sasa
Lakini si ndio hao wanawaoa.
Wengine wazima, wengine ndo mabovu.
Mipensi mitatu mitatu basi koma koma toke msiba akaambiwa kachimbe kaburi mama mimi suruali nyuma ka.
Anavaa pesi tatu.
Wanachaguliwa sisi tuna tabia. Yaani hapa na kuna wanaume wenye nguvu kama ametokea msiba. Kama mijana sita au mitano kachimbe kaburi sababu alizia huku ngumu.
Eh.
Ehe, sehemu yetu hapa kaburi sasa ipo kama kichuguuni. Wanachaguliwa mijana hata sita. Sasa hivi mijana sio kujua mume wako achaguliwa kama jana hivi leo ndo kuchimba unaambia mwenzangu, uvue kabisa nifue. Maana ile kuinama na bibilika maji saa nyingine kunywa naingia chini huko mara amenyanyuka.
Mm. Mm.
Unaambia akirudi huku ile mipensi imeputika imejaa huku mgongoni. Tazama maputo. Mipensi imekuwa mieusi.
Jamaa.
Karibu tena kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu vya Fuaplan International. Tafiti nyingi zilizofanyika zinaonyesha moja ya dalili ya kwamba mwanamume uwezo wake umepungua ni ile hali hata ya kupungukiwa na hamu kabisa ya kumkurubia mwenza wake. Lakini moja ya visababishi ni hata ile emotional stress, msongo wa mawazo unaweza kufanya mwanamume akapungukiwa kabisa hamu ya kushiriki na mwenza wake. Lakini haishii hapo, hata matatizo mbalimbali ya kifizikia yanachangia. Mfano, upungufu wa homoni ya testosterone unaweza kufanya mwanamume akapungukiwa hamu ya kushiriki na mwenza wake. Nini kinafanyika? Kwanza, lazima ukiona uko hivyo, jaribu kuchanganua, kuondoa, kuongea na mwenza wako, muondoe matatizo yaliyopo. Lakini cha pili, jaribu kurejea kwenye ulaji wa vyakula vya kiasili. Lakini tatu, waone wataalamu, watakushauri, lakini pia utapata fursa ya kuongea nao ili kuweza kurelease stress ulizonazo. Halafu pia unaweza kupata virutubisho sasa vya asili ambavyo vinaweza kuwa ni msaada kwako kukurejeshea afya yako ile inayostahili. Bahati nzuri, ukifika Fuaplan International, wataalamu wetu tupo kwa ajili ya kukusikiliza kwanza, kukushauri, halafu ndiyo kukusaidia. Na bahati nzuri ni kwamba virutubisho vinavyotumika kutoka Fuaplan International ni vile vilivyofanyiwa tafiti nyingi sana za kisayansi. Kwa hiyo basi, kama wewe ni baba, uwezo umepungua, hamu ya kushiriki na mwenza wako imepungua, na inawezekana una msongo mkali wa mawazo, unaweza kututembelea bado na tukakushauri, halafu tukakusaidia. Lakini huenda huna msongo wa mawazo, lakini labda umeshapitia mchezo wa kujichua, au unavuta sana sigara, au una matatizo ya henia au ngiri, au huwa unaumwa sana na tumbo, au una matatizo ya gesi au kutokupata choo vizuri, au una vidonda vya tumbo. Maana yote haya yanaweza kuchangia wewe uwezo wako kupungua. Ndio maana tukasema kupitia virutubisho vya asili vinavyopatikana Fuaplan International, sisi tunaweza kuwa ni msaada kwako. Cha kufanya ni nini? Tutembelee kwenye ofisi zetu hapa Ubungo Plaza ghorofa ya pili. Na kama uko nje ya Dar es Salaam, Mwanza tuna ofisi pia pale Pamba Road mkabala kabisa na benki ya NMB. Na Zanzibar tuko Michenzani ndani ya jengo la Sheikh Thabit Kombo, inatazamana na Michenzani Mall. Dodoma ni kwenye traffic light za Chako ni Chako. Ukifika pale utaona bango letu kubwa sana, lakini hata ukiuliza ofisi za Dr. Mwaka ziko wapi utaoneshwa. Mbeya ni ndani ya soko jipya la Mwanjelwa. Mikoa mingine pia hatujawasahau, mnaweza kutupigia simu kwa namba 0684 100 100 au 0685 100 100. Naomba nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hadi wakati mwingine. Bye bye.
Kama una changamoto mbalimbali za maradhi na hasa maradhi yasiyoambukiza kama vile matatizo ya moyo, shinikizo la damu, matatizo ya figo, kisukari, vidonda vya tumbo, bawasiri na matatizo mbalimbali ya uzazi, unaweza kufika 4Plan International iliyoko Ubungo Plaza, ghorofa ya pili, jijini Dar es Salaam